Tarehe 26 Hassan Mwakinyo ana jambo lake siku ya Boxing Day, lakini pia juzi kati pambano la kimataifa huko Jack Paul aliichukua za uso. Niko na mchambuzi wa masuala ya masumbwi Somba, kaka uko poa?
Kama kawaida, niko vizuri,
Fresh kabisa. Bana, tangu siku hiyo nikapata saa mwingine, leo tena tuzungumze kidogo.
hamna shida. Sisi ni familia na popote ambapo unapoona kuna uhitaji wa kuzungumza, tunapeana taarifa, tunakutana, tunazungumza.
Hakika.
Maisha yetu media, maisha yetu kutengeneza content. Kwa hiyo ndio mifumo yetu.
So bana, mimi nahitaji kumfahamu zaidi mpinzani wa Hassan Mwakinyo, ndugu yetu huyu anakwenda kwa jina la Stanley Eribo. Ni mpinzani wa namna gani? Uzito wake? Niona baadhi ya wale wahasimu wa Hassan Mwakinyo wakisema kwamba amewaletea bondia ambaye ni mchekea mchekea.
Stanley Eribo ni bondia mzuri, bondia mwenye uzoefu, ana miaka 36 na yupo kwenye game ya boxing kwa muda mrefu. Unajua amecheza mapambano 19 lakini ameshinda 18 na pambano moja ametoka sare, hajawahi kupigwa. Ni bondia namba 3 nchini Nigeria kwenye takriban mabondia 40, 41 kama sitokosea, kwa sababu ni miongoni mwa mabondia wazuri ambao nimekuwa nikiwafuatilia. Lakini pia ukimzungumzia Eribo, ni bondia namba 3 kati ya mabondia 41. Ni bondia ambaye ameanza kukita mizizi Nigeria kwa vijana, kwa maana kwamba wakati anacheza anaendelea kuwafua pia vijana, kwa maana watoto ambao wanaochipukia katika mchezo wa ngumi amekuwa akiwafundisha, na wengi wamekuwa wakimtem kama kocha mchezaji, yani anacheza lakini pia kwa upande mwingine pia anafundisha. Na kwa umri wake kuanza kutengeneza mizizi katika boxing ni vizuri, kwa sababu pia unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kujiandaa kwa nyakati za baadaye ili uweze kuendelea kuishi katika mchezo wa ngumi, hata kama hutokuwa bondia, lakini pia utabakia kuwa mkufunzi au kocha ama mwalimu. Kwa hiyo ni bondia mzuri, lakini pia kitakuwa ni kipimo sahihi kwa Mwakinyo, japokuwa wapo watu wanasema si kipimo sahihi kwa sababu ya umri, kwa sababu ya baadhi ya fight zake. 2017 alicheza na Mtanzania Ramadhani Shauri, kwa maana kwamba Eribo atakuwa sio bondia wa kwanza kucheza na Mwakinyo. Yani Mwakinyo atakuwa sio bondia wa kwanza Mtanzania kucheza na Eribo, ni marudio. Eribo alishacheza na Ramadhani Shauri, walichezea mkanda wa Africa Boxing Union kwa maana ABU ama ABU, na ule mkanda kwa wakati ule ulikuwa hauna mwenyewe. Akaja akashinda akauchukua ule mkanda, umeelewa? Anaenda kucheza na Mwakinyo. Awali fight ilitangazwa ingekuwa fight ya mkanda, kwa sababu Mwakinyo hadi sasa sio bingwa. Mwakinyo hakuna mkanda ambao anaumiliki. Mwakinyo kwenye box reki hakuna nyota yoyote ambayo alikuwa nayo, kwa sababu amekuwa inactive katika ile orodha ya mabondia labda namba ngapi na namba ngapi, Tanzania hayupo kwenye orodha ya bondia yoyote. Yani unaweza kusema labda bondia fulani namba 1 kwa Tanzania duniani, namba fulani namba 1 labda kwa Tanzania au Afrika. Yani Mwakinyo hayupo kwenye hiyo orodha. Sio bondia namba ngapi Tanzania wala kati ya mabondia wote ambao orodha yao ipo. Yani ni inactive. Umeelewa vizuri?
Kwa maana kwamba fight za muda mrefu anazikosa, anakaa sana bila kupigana ama.
Unapokaa muda mrefu bila kucheza unakuwa inactive. Kwa hiyo inakupaswa ucheze mara kwa mara ili uweze kuwa active. Kwa mara ili uweze kuwa active. Kwa hiyo Mwakinyo ni inactive boxer. Hili pambano ndio linatumika kumrudisha mjini kiufundi zaidi, kwa sababu hajacheza muda mrefu tangu mwaka jana 2024 hadi mwaka huu mwishoni. Hata ilipotolewa orodha ya mabondia bora waliofanya vizuri mwaka huu na mtandao wa Kijiwe cha Ndondi, Mwakinyo hayupo hata kwenye top 5, hayupo hata kwenye top 10 katika mabondia 10 bora wote hayupo. Kwa sababu gani? Hajacheza. Uwezo ukampa mtu bora wakati hujamuona kiwango chake, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ili pambano anatakiwa kulitumia vizuri ili iliweze kumrudisha kwenye chati. Ili pambano anatakiwa kulitumia vizuri ili aweze kupata mapambano ya mkanda. Awali ilitangazwa lingekuwa pambano la mkanda, lakini sijajua baina yake na watu walioandaa ili pambano kimetokea nini.
Hapo hapo utofauti wa pambano la mkanda na hili ambalo la kawaida, kwa maana ya kwamba linakuwa ni pambano halina chochote kile kinachotolewa, ni pambano kwa ajili tu ya kupata pesa, labda hivi unaweza kuzungumza hivi.
Nimeangalia Kwa lugha rahisi unaweza ukasema Ngoja nikueleweshe kwenye mpira afu wewe utaileta kwenye boxing utaelewa.
Sawa.
Kwa mfano Yanga wamewaleta Gor Mahia kucheza nao kwenye Yanga Day. Si mechi ya ligi, si Champions League mechi, si Confederation, japo inakuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki.
Ndio kama ya Mwakinyo.
Yani ni kama ni pambano ambalo halina mkanda, ni pambano ambalo litamuongezea kitu, lakini tofauti lingekuwa pambano la mkanda. Unaelewa? Yani atapata fedha.
Lakini
Tofauti mtu akiwekewa pambano leo hii la mkanda, yani kwa mfano hivi karibuni kuwe na pambano la mkanda, mtu anacheza na Mwakinyo anacheza pambano sio la mkanda, thamani zaidi inakuwa lile pambano la mkanda, kwa sababu ni pambano ambalo ni kama pambano tu la kirafiki, halina ubingwa wowote.
Ndio. Sawa, lakini ukiachilia mbali hapo, kukaa kwake muda mrefu nje, mara kadhaa nimekuwa nikipitia peji yake ikizungumza kwamba ndo namna ambavyo bondia anahitajika kuwa hivyo. Kukaa kwake muda mrefu takriban tunaweza kusema ni mwaka mzima, ndio renki sahihi kwa maana ya bondia kukaa nje kwa muda huo kuelekea pambano linalofuata.
Kila mtu anakuwa na mipango yake kwenye maisha. Mwingine anahitaji kujenga nyumba kabla ya kununua gari, mwingine anahitaji kununua gari kabla ya kujenga. Kila mtu ana mipango yake, lakini kitaalamu zaidi kwenye boxing, bondia kukaa muda mrefu sana bila kucheza, kwanza na kiwango pia kinashuka, sababu ule ni mchezo ambao unahusisha kiwango pia. Unaweza ukawa na nguvu na maarifa, lakini kama hujacheza muda mrefu, kazi yoyote usipoifanya muda mrefu utaonekana, utasema huyu anajua, Galas wanajua kweli kufanya kazi, lakini kuna muda mrefu hawapo kwenye game, kuna baadhi ya vitu amepungukiwa, umeelewa?
Vinamisi ndio.
Kwa hiyo inakuhitaji bondia ucheze mara kwa mara ili kuweza kumaintain kiwango chako. Na ikatokea unakuja kupigana na bondia kama huyu, sasa watu watasema mbona umekaa muda mrefu hujacheza afu unakuja kupigana na mtu umri nao umeenda, japokuwa kwenye ngumi umri ni namba, wakina Mandonga na miaka zaidi ya 40 na bado wanacheza, kina Crawford bado wana staff lakini bado umri wao watu wanahitaji kuwaona ulingoni. Lakini ni vizuri ukacheza japokuwa si mara kwa mara, hata kwa mwaka usipite wala ucheze hata mapambano mawili. Ukikosa hata ucheze pambano moja, kwa sababu inaweza ikatoka orodha ya mabondia bora, jina lako lisipokuwepo, watu wanaweza wakasema kwamba nyinyi mna chuki, mbona huyu hamjamweka? Lakini unamweka kwa kigezo gani? Ana ubingwa upi? Ana mapambano yapi kacheza? Ana kiwango gani amekionyesha ndani ya mwaka? Hakuna. Unavyojua, kama unavyojua mchezo wa ngumi ni mchezo wa wazi kama ilivyo mpira. Watu wanaona ukiwa unacheza, hata ukijifungia, ukiweka television, watu wakishoot, wakistream live, inaonekana.
Sawa, turudi kwa hawa wawili, Eribo pamoja na Hassan Mwakinyo, wote umewatizama katika fight zao tofauti. Kwako wewe, nani akishinda hutashangaa?
Mwakinyo akishinda sitoshangaa, na sitaki kuwa mtabiri, lakini weka hela, weka nyumba, weka mke, hii fight Mwakinyo anashinda. Fight nyepesi sana.
Kwa vipi? Kwa maana Eribo ni mpinzani wa kawaida tu.
Yaani unajua sio wa kawaida, lakini uwezo aliokuwa nao Hassan Mwakinyo, uzoefu aliokuwa nao kwenye ring, kweli hajacheza muda mrefu, lakini ni fight ambayo anaenda kushinda bila wasiwasi wote. Chukua hiyo tu kwamba Mwakinyo anaenda kushinda fight.
Anakwenda kushinda, tuondoke nayo hiyo.
Chukua hiyo, Mwakinyo anaenda kushinda. Bondia bora, bondia ambaye ana ushawishi katika mitandao ya kijamii, ana ushawishi ndani ya ring, anajua kupigana, anajua kupanga ngumi, ana maarifa ulingoni. Hata Eribo naye bondia mzuri, kacheza mapambano mengi ya kimataifa, kacheza kwao, kacheza kimataifa, umeelewa? Mwakinyo ana mapambano 27, 24 ameshinda, matatu amepigwa, lakini haiondoi uhalisia kwamba hii fight Mwakinyo anaenda kushinda.
Sawa, kidogo.
Labda yatokee tofauti, kwa sababu kuna mtu alishaye kuletewaga ndizi au bondia ambaye anaonekana mnyonge mnyonge, akapigwa yeye na ushindi akapewa yeye. Sitaki tuingie huko.
Bwana kidogo, yani tugusie kwa ndani hata dakika moja. Unafikiri kwa nini fight ya Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha inakuwa ni ngumu sana kupatikana?
Kwanza mpaka sasa ni fight ambayo haina tena ushawishi. Fight ambayo haina mvuto, fight ambayo kibiashara ishashuka thamani, fight ambayo umri wao, tambo zao zishabakia kwa mitandaoni.
Imepoteza mvuto.
Hata kama mtu atakuja kuweka hela, yani itakuwa watu wananunua gazeti nyakati za jioni. Kuwapiganisha Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo ilibidi kwa miaka ile nyuma ambapo upinzani wao ulikuwa moto. Sasa hivi kuna fight akicheza Mwakinyo, Twaha Kiduku anaponda, fight akicheza Twaha Kiduku Mwakinyo anaponda, lakini pia kuna aina ya wapinzani ambao wanaokutana nao kwa miaka hivi karibuni. Unajua wakati Twaha Kiduku anatoka kucheza na Dullah Mbabe, ilibidi tungeona fight ile. Mwakinyo anatoka kucheza na Eggington, baada ya hapo miaka kadhaa anatoka kucheza na Tina Mpei, pia anatoka kucheza na kina Indongo.
Tulitamani kuwaona katika piki ile wakicheza, lakini sasa hivi kuwapiganisha Mwakinyo na Twaha Kiduku ni sawa, atacheza, lakini mvuto umeshuka, hamasa imepungua.
Sasa ni pambano gani sasa likiandaliwa litakuwa lina mvuto kama hao mahasimu wakubwa unasema mvuto umepotea?
Unamaanisha kwa mapambano ya mabondia wa Tanzania?
Ya Tanzania? Yes.
Swali zuri sana. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Class, miongoni mwa mabondia wazuri sana.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Fadhil Majiha, ni miongoni mwa mabondia wazuri. Kuna mtu anaitwa, ni upcoming boxer lakini mzuri sana, anaitwa Abdulrahman Magoma Changarawe, ni bondia mzuri sana. Hawa tuwatafutie watu ambao wanafanana kwenye renki zao wacheze, umenielewa? Kuna muda pia tukilazimisha super middleweight, middleweight wacheze, welterweight, bantam wacheze, uzito unatofautiana. Hata Hasani na Twaha Kiduku wao wanatofautiana, tukiwalazimisha sana wacheze inaweza ikawa ni changamoto. Lakini hawa wakina Ibra, wakina Abdulrahman Magoma, Fadhil Majiha, Yusuf Changarawe, mimi namuona kama Yusuf Changarawe ni miongoni mwa nyota wazuri ambao wakipata nafasi ya kuandaliwa mapambano mengi zaidi ya maana, cheze mapambano kama manne, baada ya hapo tuende tukashiriki kwenye mikanda mikubwa, bingwa taifa achukue, acheze ubingwa Afrika Mashariki na Kati, ubingwa Afrika abu, aende akachallenge sasa ubingwa wa mabara, toka challenge world title, hivyo isiwe tu fulani na fulani alafu haina maana
Tamalizia hapa interview sasa. Eh? Na nakuja.
Alafu basi.
yoyote.
Sasa bwana, tugusie kidogo pia hapa pambano la juzi Jake Paul pamoja na Anthony Joshua. Kupoteza kwa Jake Paul kumesababishwa na vitu gani vikubwa vya nje ya uwanja?
Nje ya ulingo siwezi tukadili sana kwa sababu ni maisha binafsi, lakini kupanda kwenda kucheza heavyweight na yeye si uzito wake ule, mpaka juzi tumeona mwenyewe anasema jamani, mimi huku basi narudi katika uzito wangu, lakini alimchukulia poa AJ. Ameona AJ kapigwa pigwa baadhi ya mapambano akiamini kwamba mimi naenda kumtandika AJ. Ni kweli inawezekana akawa amedrop, lakini sio kwa mabondia kama akina Jake Paul. Yani wale ambao hawakumpa heshima yake wakikutana naye anaweza akawanywesha chai bila sukari, na ndivyo ambavyo ilivyotokea. Vunja mtu taya, kamkanda vizuri, kamuonyesha kwamba boxing sawa, yanahitajika maneno, lakini uwe na uwezo zaidi. Umeona watu ambao waliopanda madaraja na wakashinda ni wachache sana duniani. Tumemwona Terence Crawford amecheza katika madaraja matatu na amekuwa bingwa, amechukua mikanda. Sio kila mtu anaweza kupanda uzito, kubadilisha madaraja kwenda kushinda, umenielewa? Lakini pia kumbuka, heavyweight huwa anazaliwa. Yani wewe hata ule vipi, mimi hata nile vipi, siwezi kuwa heavyweight, umeelewa? Kwa wenzetu huko kwa mataifa ya Amerika na Ulaya kuna namna ambavyo anaweza kufanya, lakini mwili wenyewe kwanza unatakiwa uakisi heavyweight ama uzani wa juu, sio kulazimisha kwamba kwenda kumpandia mtu uzito ili mradi upigane naye. Umaarufu kazidi kupata sababu ni mtu wa content, mitandao anajua kuitumia, fedha kaipata, lakini taratibu AJ amefanikiwa kurudisha walau kwa uchache kile ambacho kilianza kupotea katika career yake.
Mtegemee kukuona nini ulingoni?
Mimi nafanya tu mazoezi ndugu yangu. Mimi sio bondia, mimi nafanya tu mazoezi. Sina ndoto za kupigana.
Siku moja basi unialike Somba unapofanyia mazoezi ukiwa na baadhi ya mabondia.
Inshallah, karibu, ikiwa sawa, tukishasoti mambo, nitakwambia bwana mwanangu njoo tufanye sparring mbili tatu.
Nakuombea hapa hapa, nikutafute lini?
Nitakupa feedback.
Utanipa feedback. Basi shukrani sana kaka.
Shukrani.